Hizo nadhani tu nisemeje, ni mitazamo ya kiroho mbaya, kwa sababu sisi tungefia, tungekuwa na wasiwasi kwamba sasa itakuwaje kuhusu lebo, mngewasikia wapi sasa kina Ibra ambao sasa hivi mnaweza kusema bwana wasanii fulani na mtu fulani, mngewasikia wapi akina Angela? Muda mwingine tuamini katika karma, Mwenyezi Mungu anaandika kwamba bwana kupitia huyu, haijalishi atabeba mzigo gani, lakini kutakuja kuwa huyu, sio? Umeelewa? Yaani hicho unachokizungumza sasa hivi ungekizungumza before, unamuuliza msanii mwingine, unadhani mimi ningefungua lebo? Na nisingefungua ungemsikia wapi Ibra? Usingemsikia.
Lakini je, umefika kwenye malengo yako uliokuwa unayatarajia?
Hold on, nakuja kukujibu.
Mhm.
Malengo yametimia tena kwa asilimia 150.
Jibu, jibu. Hana ndomo.
Sawa, okay, sasa wewe ndio umeniambia hivyo.
Unamchanganya bana.
Wewe ndio unanichanganyisha.
Mimi sijui nifanyeje.
Okay, ehe.
Sio, umeelewa? Kwa mimi sidhani kama labels zina struggle. Lakini pia tuamini katika generation pia. Sio, umeelewa? Kwa namna gani? Kwanza lazima tukubaliane na nature ya muziki wetu au biashara ya muziki wetu. Sio, umeelewa? Na maanisha kwamba labels au msanii yoyote ana depend on vitu vitatu. Cha kwanza ni digital platforms, na maanisha hapo distributions, publishing, kutengeneza pesa, si ndio? Cha kwanza. Cha pili endorsement. Cha tatu ni shows. Tuende kwenye lyrics kabisa, tuwe tu real, tuzungumze ukweli. Shows za promoters Tanzania sasa hivi zimepungua sana kwa asilimia kubwa, na ndio maana wasanii wengi wanaona bora tujiongeze tupige zetu chaka tu chaka tu. Sio, umeelewa? Sasa hapo wanapiga chaka chaka. Sio kwa baya. Sio, umeelewa? Na naomba watu mwa support kwa sababu it's not easy. Unajua unaweza ukawa unatoa wimbo, ukawa unafanya vizuri, unasikia wimbo wako ni mkubwa lakini hauna hela ndani. Unaona hey, inakuwaje? Kama inatengeneza baadhi ya watu kufanya kuona okay, bora acha tu nijiongeze nifanye hivi, nitakachokipata ndo riziki yangu, si ndio?
No.
Mteja mkubwa sana wa show sasa hivi imekuwa ni serikali yetu. Hebu tu kuimagine kwa mfano serikali ingesema bana sasa hivi hatutaki wasanii kwenye matukio yetu, dasi ingekuwaje? Na mimi nimuombe tu Daktari Samia Suluhu Hassan na kila mtu ambaye anahusika na hicho kitu. As artists we depend on the government, as artists naishukuru sana serikali yetu. Panapokuwa na matukio yote wasanii tunaalikwa, tunaenda Maikulu, mawapi, kwenye event yote ya serikali. Kuna nchi zetu mzee, huwezi kwenda alipo rais kwa sababu wewe ni msanii, uende tu. Matukio ya serikali yanakuwa ni ya serikali.
Nigeria tu hapo.
Matukio ya serikali yanakuwa ya serikali, lakini you can see serikali yetu jinsi inajitahidi kutubeba na tuweka hapo, inatushirikisha kwenye kila namna. Kiukweli tushukuru sana. Imagine bila serikali kuwa tunafanya hivyo, wasanii wangekuwa tunaishije? Kutokuwepo hizo show za serikali, kwa sababu show promoters zinakuwa ni za msimu, wasanii ni wengi, wachache tu ambao maybe tungepata. Si umeelewa? That's number one. Number two, tunategemea kwenye digital platforms. Endorsement ni mpaka msanii awe mkubwa sana, awe na big name ndo zinakuja endorsement. Ni kitu cha mwisho kabisa. Labda tu uamue kwamba umeamua tu kuforce ionekane bwana msanii. Wapo wasanii, watu leo wapo labels ambazo si ni mbaya, ni strategy. Unaweza kutumia bwana msanii nimemtoa baada ya mwaka mmoja ameanza kupata endorsement calls zingine hata ziwe za bure ili ziweze kuvuta zingine. It's a strategy. Inawezekana kabisa. Lakini kiukweli kabisa endorsement ni kitu cha mwisho kabisa. Msanii akishakuwa ni mkubwa sana ndo anakuja kupata endorsement. Ukiachana na show, kinachofuata ni digital platforms. Digital platforms wa Tanzania wengi tena sasa hivi ndio unaanza unaona kwa watu, unaona watu wanaamka. Unakuta wimbo una streams milioni 10 on YouTube, lakini ukienda Spotify una 300,000, 500,000 zipo. Imezidi sana milioni, lakini YouTube una numbers nyingi. Si kwa ubaya, YouTube is a good platform, lakini malipo ya YouTube na Spotify ni vitu viwili tofauti kabisa, especially kama YouTube Tanzania, kwa sababu hatuna ads nyingi. Especially ukiwa na fan base kubwa, watu wakiwa na kustream kutoka US, UK na mataifa mengine, kidogo kuna uafadhali kwa sababu wenzetu wana ads nyingi. Tanzania it's very difficult. Lakini we'll get there, hatuja give up. Sasa kwa kuwa mashabiki zetu hatujawazoesha Spotify, Apple Music na platforms nyingine ambazo kiukweli zina kidogo angalau unaweza ukagenerate kiasi cha pesa. It means kwamba hata mapato yetu pia, income tunayotengeneza kwenye hizo platforms ni madogo. Si umeelewa?
Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kinachokuta baadhi ya lebo ni nini? Msanii kama akiwa party show nyingi, kwa sababu wafanya lebo ni lebo ni nini? Ni biashara tu kama ilivyo biashara nyingine ya mchele, ipo tu kwenye in a music way.
Ya biashara, uwekezaji.
So sometimes ukizungumzia struggles zinatokana na hivyo. Let's say labda labels kuto kupata financial, labda ndo inatokea unaona, bana mimi labda inatokea, umeona bwana hivyo, labda unaona bwana wasanii unaona bwana, labda sitimizi. Msanii anaweza kawa na matakwa yake, kuna the way anajiona yeye vision yake, lakini label pia inaangalia imeinvest kiasi gani mpaka hapo alipofika, income ipoje, source of income ipoje. Ko watakupa budget kutokana na maybe labda kile ambacho unachokitengeneza, au hata pengine ukitengeneze lakini chenye nafuu kidogo kwenye lebo, hakiwaumizi sana. Kwa sometimes unakuta msanii ana matakwa yake, anajiona alipofika, lakini lebo pia inaangalia kwamba we are not there ready, yani hatujafika hapo, we are not there yet.